Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ebana, dakika 90 za mchezo wa nusu fainali Ngao ya Jamii kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Mkwakwani umekuwa sio mzuri kwa mashabiki wa Azam FC baada ya kupoteza kwa magoli 2-0. Nakutana na shabiki mchezaji. Shabiki, pole kwanza.
Asante.
Mbona unalia?
Sasa hujaona matokeo, hujaona matokeo kwenye mechi muhimu tunafungwa tena na Young Africans. Wewe huoni matokeo au unashangaa nini?
Young Africans kwamba kwa kikosi walichonacho hawawezi kuwafunga Azam FC ya msimu huu.
Ndio wale hawana kikosi cha kuweza kutufunga sisi Azam FC, lakini tunashangaa ndio hivyo tunapoteza, tumepoteza dhidi ya nani kwenye ya dhidi yao kwenye mechi ya finali ya Azam Sports Federation hapa hapa Mkwakwani. Leo tena kwenye mechi muhimu, mechi ambayo ilikuwa na matumaini ya namna tunavyoanza msimu. Wao wameanza tayari msimu vizuri. Yaani wao wameanza na hope, sisi tu kwa nini sisi, kwa nini sisi?
Unadhani leo kulikuwa kuna makosa gani uwanjani ya kiuchezaji? Kama shabiki umetazama mchezo.
Timu imecheza vizuri, lakini kwa namna, kwa nini kuna muda utafutaji wa magoli? Kwa nini uchezaji mpira mnacheza nyuma? Tumechoma, tumepoteza mipira nyuma kwenye katika hali ya uanzishaji mara nyingi zaidi. Inaumiza sana.
Kwa sasa hivi kwa ligi kuu ya Tanzania bado dirisha liko wazi kwa takribani kama siku 10 na hivi zimebaki. Nadhani klabu yako wanataka kufanya maamuzi magumu, labda kutafuta wachezaji wengine kwenye hili dirisha lililosalia.
Wachezaji ni wazuri, wachezaji wote pale ni wazuri. Sasa wafanye waangalie hii mechi, waende leo, hamna kulala, wakaangalie tumefeli wapi, tunakosea wapi, ili zinapoingia kwenye ligi tunataka ubingwa. Na sisi Azam tumeshindwa kuchekwa kila siku. Tunapewa mzigo kwamba sisi ni mashabiki, tunapewa mzigo sisi ni timu ambayo ipo tu kushiriki ligi, tunapewa mzigo, tunateseka, tunanyanyasika. Unafikiri tuendaje?
Pole shabiki. Pole sana.
Naumia.
Kwa feni na masifa mengi amesaidia nini kwa yule?
Viongozi watu watusaidie.
Eti Feisal kweli hajacheza vizuri?
Amecheza vizuri, hujaona zile matokeo, zile ni matokeo. Kila mchezaji amecheza vizuri, hizo ni matokeo. Kwa nini hatupati matokeo? Kwa nini hatupati si matokeo? Kwa nini?
Shabiki wa Yanga unamzomea mwenzio kwamba Feisal hajafanya chochote. Ni kweli Feisal leo hajacheza vizuri?
Hajafanya lolote kwa kweli. Yeye kazunguka tu pale uwanjani, kanenepa sana. Kule kanywa majuisi kweli yani. Hana lolote furahia sasa hivi.
Sasa unaonaje kumpa pole mwenzio kuliko kufanya unachokifanya?
Kwa sababu amemchukua feki sifa na maje, nani sifa nyingi. Haina haja kumpa pole. Yeye mwenyewe anajionea. Pole anajipa mwenyewe. Sawa? Pole anajipa mwenyewe huyu. Huyu sio apewa, anajua mwenyewe. Hiyo pole kwani analia? Si analia? Na masifa mengi yako wapi mpaka sasa? Yanga timu
Kwa hiyo Ngao ya Jamii mnawatumia salamu watani.
washapata salamu kwamba Jumapili tunao na tunaondoka nayo. Hiyo ni yetu. Yaani sio jambo la kuuliza hilo.
Mnamtaka mtani?
Nani? Tunamtaka tena hata kesho tunamtaka mtani aje.
Kwa hiyo kesho mnamwombea ashinde.
Tunamwombea ashinde tu eneo Jumapili saa 9. Haifiki dakika 5 za kwa shalala. Simba ishalala.
Kweli?
Live nakwambia tunaongea hapa, utasema yule mshabiki wa Yanga kutoka Korogwe amesema kweli.
Kutoka Korogwe mpaka Tanga.
Ya, na sasa nataka pandege niende Korogwe Jumapili niko hapa. Kesho siwaangalii watani. Jumapili niko hapa kwanza saa 5 niko hapa.
Mpira ni fair play, mpe mwenzako mkono, dakika 90 zimeisha.
Sio mbaya kaka, pole sana kaka. Pole, chukua mkono tu banangu. Ndivyo ilivyo. Pole sana, pole sana, pole sana. Ameshanielewa.
Mtazamaji, kama unavyoona shabiki wa Azam FC hali si nzuri. Matokeo ya kufungwa goli 2-0 dhidi ya Young Africans yamemsikitisha na hali yake kama unavyoiona ndo kama hivi. Ni matokeo ya mpira, kuna kufungwa, kupoteza na kudraw pia, ila Azam FC leo amefungwa goli 2-0.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata.
Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.